Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amesema tume yake itawachukulia hatua baadhi ya wanasiasa ambao wanaozua vurugu kwenye shughuli zinazohusiana na uchaguzi. Haya yanajiri siku moja baada ya wanahabari kushambuliwa kwenye mkutano hapa jijini Nairobi. Mark Namaswa na taarifa zaidi.
Joto la uchaguzi mkuu linapozidi kupanda, makamishna wapya wa IEBC walifika bungeni kupata mawili matatu kuhusu jinsi ya kuendesha uchaguzi mkuu ujao.
There is no small or big election. A presidential election affects a voter. An election for maybe the lowest person, the MCA, affects the same voter.
Swala la vurugu na uvunjaji wa sheria halikusazwa, ikifuatia kisa cha hivi punde kilichohusisha wanahabari wa shirika la MediaMax walioshambuliwa kwenye hafla iliyoongozwa na gavana wa Nairobi Evans Kidero mtaani Dandora. Hata hivyo, Chebukati alikiri tume yake haina nguvu kisheria za kukabiliana na wanasiasa wanaovunja sheria moja kwa moja.
Remember again, we are not yet really in what IEBC would seize of the matter very well, which is the campaign period. These are just preamble periods. And so to really appropriate what is happening now to IEBC is to really give them too much.
Aidha, ilibainika tume hiyo ina changamoto za fedha ikiwa bado haijajipanga na teknolojia ya kutuma matokeo ya kura ikiwazia mfumo wa satellite, huku pia mbinu za kuthibitisha uhalisi wa wapiga kura ikiwa bado haijabainika.
Treasury gave us 2 billion, which is going to be discussed this afternoon. Now, when the law also changed in January, moving the ceiling of voters per polling station from 500 to 700, then it's also going to have another budget implication.
Tume hiyo inahitaji bilioni 10 za ziada kwa shughuli zake, lakini sasa changamoto zinaibuka zikihusiana na kutokuwa na kuvumiliana kisiasa nchini. Hatua zikikosa kuchukuliwa dhidi ya wahusika siku chache baada ya vijana kuzua vurugu za kisiasa maeneo ya Bungoma. Mark Namaswa, KTN Leo.